Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, tumekusanywa hapa kwa jambo la kheri, jambo la kumwombea dua mwenzetu, na kwa kuwa jambo hili limepangwa kufanyika mwaka hadi mwaka, ndio maana likaitwa mzunguko wa mwaka, haulu. Ni jambo jema, jambo la kuombeana dua, jambo la kuombeana msamaha. Kwa sisi tulivyo, baada ya mauti tunalihitaji sana jambo hili. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na utaratibu, akimaliza kuzika anawaambia masahaba, muombeeni msamaha ndugu yenu na muombeeni athibiti aweze kujibu vizuri. Hivi sasa anaulizwa. Wataalamu wetu wa sheria wanasema ile amri ya kwamba muombeeni msamaha ndugu yenu haikuwa na ukomo. Kwa maiti wako ni vyema kumwombea msamaha kila siku. Kupitia amri hiyo pia tunajifunza kuombeana msamaha na kuombeana dua kutokana na tabia zetu kiubinadamu. Alisema Bwana Mkubwa sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayekufa ila atajuta. Akiwa ni mwema atajuta kwa nini hakuzidisha, akiwa ni mbaya atajuta kwa nini hakuacha ubaya. Kwa maiti akiwa ni mwema anahitaji dua zetu ili tumuombee Mungu amzidishie daraja zaidi ya hiyo, na akiwa ni mbaya anahitaji dua zetu ili tumuombee Mwenyezi Mungu amuondoshee. Kwa hakuna mazingira ambayo maiti hahitaji dua za wenzake. Muda wote mtu unahitaji dua za wenzako. Kiukweli kazi ile ya kumwombea maiti dua ni kazi inayotakiwa kila siku, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataka tuiandalie mtu hiyo kazi, iwekewe mtu maalumu, akisema kwamba mwanadamu akifa uzalishaji wake wa thawabu unakatika ila kwa mambo matatu. Katika hayo matatu akamtaja mtoto mwema, mtoto mwema ambaye anamuombea mzazi wake. Ile hadithi ina maana huyo mtoto mwema sasa umuandae, kwa sababu wewe unahitaji dua, na waombaji dua ambao si familia yako itakuwa tabu. Tengeneza katika familia yako mtoto mwema au watoto mwema, watoto wema, ili wakuombee dua. Kwa suala la kuombewa dua ni suala linalohitajika. Ndio maana tukatakiwa katika hayo ya kutengeneza, mojawapo ni watoto wema ili watuombee dua. Kwa swala watu kuombeana dua ni lipo na linatakiwa. Hivyo basi, kwa leo ambao tumemkusanyikia mwenzetu hapa Ustadh Maalim Zingizi, tukizungumza, tukisimama, tukiingia hapa msikitini, macho ya nyoyo yanamuona. Macho ya nyoyo. Kawaida ya mwanadamu kama unakuwa naye katika jambo fulani, akitajwa ile akili inamuita, ikimuita inamuona. Ukimuona unazidi kumwombea Mungu. Nani katika msikiti huu aliyesahau hapa niliposimama wakati Sheikh Umar wa Mvuoni aliposoma Qur'ani katika msikiti huu, wakati Sheikh Zubair Yahya aliposimama, alipokaa hapo kulia kwangu, wakati Ustaz Zingizi alipotoka Sasa anatembea anakwenda kumtunza Sheikh Umar wa Mfuoni na Sheikh Zuberi Yahya yuko hapa. Sasa hesabu hizo namba, alafu tujue tunaelekea wapi. Ukihesabu hivyo nikitaja na wataja watu ambao wako chini ya ardhi. Ni wajibu wetu kuombeana dua. Kuwa thawabu wanapata hawapati, Sheikh ametuelekeza, Sheikh Pocho, thawabu si mgogoro. Tabu tu mambo kama haya anahitaji kukaa sana darasani, kwamba kama sadaka unayoitoa ya kawaida ukitia nia thawabu zimfikie maiti wangu fulani, zinafika. Alafu leo usome Qur'ani upate thawabu, kisha umwambie Mungu na kuomba thawabu nilizopata kwenye Qur'ani mpelekee fulani. Alafu mwanachuoni aseme zile thawabu ulizopata kupitia sadaka, labda umempa mtu mapapai, umempa mtu matunda akafurahi, alafu ukatia nia kwamba thawabu za matunda haya ambazo nimempa huyu na kuomba Mungu zihamishe mpelekee maiti wangu fulani, zinafika. Vipi leo ukikaa ukasoma Qur'ani ukapata thawabu, kisha baadaye kwamba wasilisha bwana, tumesema tu kwa Kiarabu na uzoefu, wasilisha bwana, maana yake wewe omba, omba dua kwa niaba yetu ili thawabu tuzihamishe kutoka kwetu zimwendee maiti wetu. Ndio maana wasilisha bwana. Sasa mgogoro unakuja kwa sababu kama ni jambo hatujalikalia chini, lakini insha Allah tutalikalia chini kwa sababu ni jambo limeachwa na wanawazuoni na ni wajibu wetu kulibeba na kulifikisha bila kuwaogopa wanaolichafua. Ndugu zangu, ukitaka kumuelezea Ustaz Zingizi ana sifa nyingi. Mimi nieleze moja tu aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume, ehe, hakika ukarimu ni mti, mti ambao uko peponi, matawi yake yananing'inia ardhini. Yoyote mwenye kushika tawi moja katika tawi la mti huo, basi huo mti utamuingiza peponi. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote mwanadamu kwa vile ulivyo, wenzako ni mashahidi. Na ndio maana jeneza lilipopitishwa baya, waliomjua maiti walisema huyo mbaya. Bwana mkubwa akasema itakuwa hivyo hivyo. Jeneza lilipopita zuri, wanaomjua maiti wakasema zuri. Na bwana mkubwa akasema sallallahu alaihi wasallam itakuwa hivyo hivyo. Na tayari Maalim Zingizi unaona wazi kwamba idadi kubwa ya watu wakivuta zile kumbukumbu wanakubaliana juu ya ukarimu wake. Tayari ule mti kaushika yeye. Kwa hiyo dhana yetu njema ni kwamba Maalim Zingizi yuko peponi, na tunamuomba Allah hilo, hasa katika sifa yake, sifa ya ukarimu. Mbali sifa ambayo kaitangaza kiongozi wetu hapa MC kwamba anaweza akawatia watu kwenye gari kisha afungulie Quran, lakini pia alikuwa na sifa, hapendi mchana kwamba yuko hotelini anakula peke yake. Huwezi kumkuta kwenye kitu hicho, lazima awe na kundi, anakula na wenzake. Kwa hiyo ni mtu mkarimu. Kwa kuwa huu ukarimu umetajwa na hadithi, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila za ukarimu wake Mwenyezi Mungu amuingize peponi. Ndugu zangu, niseme maneno mafupi kwa upande wetu sisi tuliobaki kwamba maiti yoyote watakiwa ujifunze kwake. Akiwa ni mzuri jifunze kwake kuiga, akiwa ni mbaya jifunze kwake kuacha. Maiti yoyote asipite bure, ila ujifunze. Na sie tujifunze. Tujifunze kwamba sasa hivi mwenzetu katangulia akhera, lazima alikuwa na mipango mingi tu, lakini mipango yote hiyo imekatika, umri haupo. Tujifunze na sisi tuna mipango mingi tu, inawezekana mipango hiyo isifike na muda, mauti tayari. Je, tunayo maandalizi yanayotosha? Maiti yoyote akifa huwa anakufa na mipango. Alizikwa mtu mmoja akasema, yabidi niseme Kiarabu sasa niache hii ada ninayoitaka. Sema, ya ayuhan nasu kana li amal qassarani an bulughihi al-ajal falyattaqillaha rabbahu rajul Amkanahu fi hayatihi al-amal ha ana wahdi nuqiltu haythu yara kullun ila mithli sayantakil. Enyi watu, mimi nilikuwa na mipango yangu, matarajio yangu, lakini muda umeniharibia, sikuyafikia matarajio yangu. Sasa basi, hivi sasa kwa kuwa mie niko hapa, mipango yangu haikukamilika, nshaletwa hapa kaburini. Kila mmoja wetu amche Mungu kile kipindi muda wa kumcha Mungu kaupata. Si mnaniona mimi niko peke yangu hapa na nimeletwa hapa katika namna ambayo kila mmoja wenu anajua ataletwa? Basi nyie jirekebisheni basi. Maiti hawa kwa mujibu wa Sharhu Sudur aloitaja shekhe wangu, huwa wanazungumza wale maiti waliotangulia. Akija maiti mpya, wale maiti waliotangulia wanazungumza, wanamwambia maiti mpya, we fulani, mbona waja ukiwa na mapungufu wakati sie tulitangulia? Kwani wewe hukujifunza kupitia sisi? Ulitakiwa wewe ujifunze kupitia sisi. Sie tulitangulia, tukajua wewe mwenzetu utajifunza kupitia sisi, utajirekebisha ili uje mzuri. Mbona leo waja hivyo ulivyo? Haya, karibu. Sasa kila mmoja wetu ajifunze kupitia maiti wake, na kwa kujifunza kwa leo hapa tujifunze kupitia Maalim Zingizi kwa ukarimu wake na utendaji wake kheri. Tunako kagafa na kadogo sisi kakuacha kheri, ukimiliki 200 300 inakuwa ni tatizo. Kuna baadhi ya wanadamu wameumbwa akiwa maskini ndio anaswali, kuna mwingine akiwa tajiri ndio anaswali. Kuna kawaida hiyo. Sasa kuna kawaida moja, lile mushghil linalomtia mtu shughuli, ukiwa nalo ndio hatari sana ya kuacha ibada. Kama leo kuna mtu kapaki nje gari yake ya milioni 100 akaenda kuswali. Tujifunze hayo. Tujifunze mwenzetu kwa kaburini, tunamuombea dua, tujifunze. Lakini tujifunze pia huyo mtoto ambaye atakuita wewe njoo kwenye dua ya babangu, ujue haanguki tu kutoka mbinguni. Tujifunze pia kumtengeneza, shughuli nao hiyo, ni mradi nao huo. Mwenyezi Mungu amrehemu mwenzetu na msamehe, na tujifunze kutoka kwake.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.